2101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say, leo niko mitamboni hapa na mwanadada mmoja mrembo sana. So atakwenda kujitambulisha jina mwenyewe, msije mkasema oh nimewapiga na kitu kizito. So ni aje?
Ni fresh.
Mambo anasemaje?
Mambo yako poa tu, labda wewe.
Na mimi namshukuru Mungu kabisa, niko fresh sana. So walio wengi sana labda wangependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Keisha.
Yes.
Hilo ndio jina langu ambalo kila mtu anajua, but nimepewa na wazazi ni Kiza.
Kiza, wow, jina zuri sana, jina zuri sana. Keisha kama Keisha. Siku za hivi juzi juzi tu hapo ulitambulishwa rasmi kwenye record label ya Next Flavor Music. Kwa mara ya kwanza kabisa unatambulishwa, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana kwa sababu kufika pale yani ilikuwa safari ndefu sana tena sana. Yani nikaja mwenyewe nilikuwa surprise, nikasema finally. Yani ndo nimekubaliwa, nimesainiwa kabisa, nijisikia furaha sana tena sana.
Wow. So kwenye record label ya Next Flavor Music watu wengi sana walitarajia labda ulivyotambulishwa labda unakuja na bonge moja la EP au album ya kukutambulisha kabisa, lakini mpaka sasa upo kimya, hakuna music yoyote. Nini ambacho kinaendelea huko nyuma ya pazia?
Kiufupi tu ile ilikuwa ni introduction, na ukishaona kwenye ile flyer pia kuna song fulani ila wamekata imekuwa ukisikiliza pale yule ni mimi. So basically nyimbo zinakuja, zipo nyingi sana. Unajua ile ni record label na wasanii wengi, unaona, si tu mimi peke yangu. So kwa tunakwenda kwanza kuchunguza vitu na kuangalia, sababu hatuwezi tukatoa sote tuseme mimi nitoe kesho. Na unajua baadhi wasanii ambao wapo pale kwenye Next Level Music wamoja waangaliki new, unasikia? So kwa hiyo nyimbo zinakuja kama ni EP, album zipo nyingi sana, yani nyie kaeni tu kwa kutulia. Tuliona tufanye vile kwa sababu tulitaka tufanye kitu tofauti, ndio maana wakaanza na flyer. Yani mkutano mnajua, kwa sababu ukiona flyer mwenyewe utakuwa unasema udem kumbe anaimba, yani utakuwa na ile moyo ya kuwait, utakuwa na crave usikilize tu. So ndo tumepiga hiyo.
I say, ni vizuri sana kweli, umejieleza vizuri sana. Unajua kwenye industry yetu hii hapa kuna wanawake wachache sana kwenye game hii hapa. So ukiingia hapa kwenye game utakuwa umetisha sana. Na vile vile watu walitaka kujua kwamba labda kabla hujaingia kwenye Next Flavor Music ushawahi kuimba before?
Kuimba nilikuwa kanisani, ila ni kipindi yani zamani sana, hata sikumbuki.
Ndio.
Ila naimba tu kama kawaida, sijui unaoga uko mshawa unaimba, yani unaimba tu kama kawaida, lakini nilikuwa sichukulii serious sana. Ila kuna msanii fulani miaka 2 iliyopita ilikuwa ya ma voice sana kwenye nyimbo zake, tulikuwa tunaimba sana, mimi naenda kwake nafanya tu yani vitu kama hivyo, tulikuwa hatujachukulia serious kihivyo.
Ndio.
Yeah.
So ulikutana na Chidi Boy vipi na mpaka akakuamini akasema kwamba huyu hapa anastahili kuingia kwenye Next Flavor Music?
Yeah. Chidi Boy, cha kwanza unajua yeye ni msanii. Ni mtu ambaye yupo serious sana na kazi zake. Yani Chidi Boy ni jamaa ambaye yuko serious, anachukulia kuimba kwake serious sana. Na ni kitu ambacho kwanza kilini attract mimi mwenyewe. Unasikia? Kiufupi mimi nilikuwa napenda Chidi Boy jinsi anavyoimba. Kwa sababu Chidi Boy anaimba style ambayo mimi napendaga.
Yes.
Unaona? So ilikuwa kama mwaka uliopita hivi, kama miaka 2 siku kwenye live ya mtu fulani hivi. Alafu alikuwa text ilikuwa mitaani, mimi nikamwambia nataka unisign, unasikia?
Yes.
Hakunichukuliaga serious, lakini mimi nilikuwa serious. Akadharau. Mimi nikakaa, mimi nikafikiri nilivyosema vile atani contact, atani text, aniambie oh Keisha, tuongee comment yako ambayo ulitoa kwenye ile live, lakini hakufanyaga hivyo. So nikaacha kwanza, ikakaa miezi fulani fulani hivi. Mi nikamfuata, nikamwambia, "Yo Chidi Boy, nataka niongee na wewe," anijibii. Yani nilihangaika sana kabisa. Ikafika kipindi nikatafuta watu wake wa karibu, nikajitahidi kuongea nao. Kuna mkaka fulani hivi nikampigia simu, akapokea simu, akampigia, akanipigia mimi, tukaanza kuongea, nikamwambia mi nataka, yani napenda kabisa, napenda niwe chini ya mtu, unasikia? Yeye akasema okay, mimi nitaongea naye. Unaona, msanii mwenyewe hapatikani, yani amenihangaisha sana. Nikakuwa namtext kwenye Instagram, nilikuwa sina namba yake, nikamtext kwenye IG tena, nikamwambia, "Yo Chid, call me," hakunipigiaga. Sasa kuna kipindi ule kaka ambaye nimeongeaga naye akaenda akamwambia kwamba kuna dem fulani anamtafuta, asikia? So pale sasa ndo akanipigiaga simu, akaniuliza maswali mawili matatu, nikamjibu. Yani ikachukuaga muda kabisa yeye kunisaini, inabidi kwanza niende studio nirekodi, ni mia akubali kama yani naweza nikaimba, inabidi nikasafiri kule nyumbani kwao, unasikia? Yani nikajitahidi, unaingiza mavoice mara ngapi, yani nilihangaika sana, unaona? Yeah, lakini nitakwenda kumshukuru sana kwa sababu ni mtu ambaye amenisaidia na mpaka ikafika akanikubali. Ni kitu cha maana. Mimi ndo nilianza kumtafuta, nilikuwa namsumbua sana tena sana, yani tena sana.
Wow.
Yeah.
Tunazidi kufunguka hapa na mwanadada mrembo Keisha, msanii mpya kabisa, mpya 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 kwenye record label ya Next Flavor Music. Kama unavyojua inazidi kufanya vizuri sana na CEO mwenyewe Chidi Boy, nguli kabisa wa mziki, anazidi kutoboa kweli kweli, anazidi kutusua, anazidi kupasua anga. So baadhi ya watu wengi sana walisema kwamba Keisha bwana ni mpenzi wa Chidi Boy, ndo maana amemsaini kwenye record label yake ili wapate ukaribu wa zaidi sana kabisa. So wewe vitu kama hivyo vina ukweli kiasi gani?
Ai jamani, hamna ukweli wowote, ila unajua no matter what watu wanaongeaga, so huwezi kulazimisha mtu kubelieve kitu ambacho ni, unajua kila mtu ana mind yake tofauti, na ndio maana kila mtu ana jina lake. So kwa hiyo sina neno kabisa, ila pale ni kazi tu, hamna chochote.
Ndio. Lakini za chini kwa chini bwana, watu wanasema kwamba Keisha bwana na Chidi Boy kama hatuwaoni waoni vizuri vizuri, hatuwaelewelewi. Yani tofauti na mziki kuna kitu cha ziada kabisa, mapenzi mapenzi kama yapo yapo hivi. Sasa hapo kidogo mimi naona kama na mashaka mashaka hivi. Nataka utuambie vizuri kabisa, yani watu wakuelewe, ili mradi mashabiki wakuelewe.
Kitu ambacho inabidi mjue ni kwamba yule ni bosi wangu, so mapenzi hayawezi yakakosa, lazima show love, unaona? Na
Kimapenzi, lakini ni mapenzi kama mtu na mtu wake.
Hamna, mapenzi tu, mapenzi ya kawaida, unasikia? Ila ikitokea mtajua, kwa nini msijue?
Lakini unawishi one day labda kutoka kimapenzi na bosi wako, kwa sababu ni handsome kweli kweli, na vile vile ana vocal na wadada wengi sana na kama unavyojua Chidi Boy ni mtu ambaye anapendwa sana na warembo wengi. So labda kwa upande wako tuseme kwamba akikutaka kimahusiano vipi, unaweza ukachomoka naye nini?
Kitu cha kwanza, kwa heshima ambayo ninayo kwake, yani ni kitu ambacho hakitotokea, ila nobody knows.
Lakini akitaka yeye.
Ndo Haiwezi.
Haiwezi.
Haiwezi. Haiwezi.
Wow.
Kwa sababu ni bosi wangu na hapo naweza kuwa naharibu kabisa.
Unaweza kwa so kwenye Instagram yako bwana, huaga unaposti vitu vingi vingi sana, mapicha nini, mapozi pozi.
Yeah.
So watu wengi labda wanatarajia labda ni video mpya ambayo inakuja, labda upo location, labda mnashuti video au vipi, au ni picha tu?
Cha kwanza, kuna kazi ambayo nafanya. So msubiri tu mtaona kuna video na kuna audios. So yeah, ni kazi.
Ni kazi. So kuachana na Chidi Boy, msanii yupi ambaye unawishi sana kukutana naye na kufanya naye collaboration?
Yeah. Hapa USA?
Yes, na nje ya USA pia. Ila tuanze kwanza na USA.
USA kiufupi sijaona kabisa, amna.
Haujawishi kufanya na mtu yoyote collaboration tofauti na bosi kama bosi?
Yeah, yani kwa sasa yani sijaona kama kuna mtu ambaye naweza nikafanya naye collaboration, kwa sababu unajua collaboration sio tu collaboration kwa sababu tu una feature mtu na mnaimba. Inabidi upende kwanza kitu ambacho mtu anafanya. Sio eti sipendi, ila yani mimi nafanya muziki ambao mimi nafanya na ambao nisha record naona ni tofauti sana na ambao mimi naona kwenye mitandaoni. So kwa hiyo right now sijawish kufanya kazi na msanii yoyote ambaye yupo hapa USA. Sijawish kabisa.
So record label nyingi sana ambazo zinasaini wasanii huaga zina mikataba, na pale pale unapopata mkataba wanakupatia na manager ambaye atakuwa na kumanage kazi yako. So vipi kuhusiana na record label ya Next Flavor Music? Je, kuna mikataba? Na vile vile je, ushakuwa na manager wako official au bado kabisa ndo wanakutafutia?
Mikataba ipo kwa sababu kama nilivyokuambia ile ni kazi na yule msanii anachukulia yani kuimba kwake serious sana, ni career yake. Unaona, so mikataba ipo, kuna ma rules na kuna kila kitu.
Yes.
Ila kuhusu management ndio wapo.
Wapo.
Yeah.
Wow. Hongera sana na karibu sana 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 kwenye game, maana bado kabisa na watu wengi sana wanatarajia kuona nyimbo yako mpya ambayo inakuja, na vile vile wanatarajia kuona mauaji mengi ambayo utakayofanya mle ndani. So tukuulizie sasa kuhusiana na mambo, vipi upo kwenye mahusiano? Kwa sababu ni mrembo kama tunavyoona hapo.
Jamani, sipo kwenye mahusiano.
Oh, haupo kwenye mahusiano?
No comment kabisa.
Watu wengi wangetaka kujua, labda mashabiki zako na watu wengi ambao wanakusikiliza wasije wakaanza kuniomba namba. So unajua tena mimi watu wengi wananiomba namba nini, ili kukomesha mambo watu wanataka kujua kwamba je, msanii wetu mpya Keysha yupo kwenye mahusiano au vipi?
Amna, sipo kwenye mahusiano.
Upo single?
Sipo single na wazazi.
Kuhusiana na mahusiano, yani mtu na mtu wake, labda ndo angetaka kujua upo single kiivo au vipi?
Sipo single na sipo kwenye mahusiano. Yaani naishi tu.
Unaishi na hapo hapo ndo watu wanazengo wanasema kwamba labda bosi kama bosi ndo anayemiliki bwana. Kwa sababu umeshindwa kutuambia ukweli, so watu watazidi kuendelea kufikiri kwamba wewe na bosi ndo kidogo mambo ni ente ente, au sio?
Ikiwa hivyo mtajua, mtaona tu.
Lakini tunataka sasa tujue kwa sasa hivi upo single au upo single?
Nipo single, nipo single.
Wow. So pale Next Flavor Music kuna wasanii kama watatu na kuchanga na wewe, ndio manake?
Yeah.
Yes, na wasanii bale wasanii ambao wako pale kwenye record label ya Next Flavor Music bado ni wachanga na bado wanajitafuta sana. Kipindi wewe unaingia pale kwenye record label ile, au kutamani labda kufanya collaboration na mmoja wao, au ndo bado mnaandaandaa zinakuja?
Unajua siwezi nikafanya collab na wote. Na kwa sababu nikisema right now nianze kubali ma request ya ma collaboration itakuwa ni wengi sana kabisa. Unaona? So ndani ya Next Flavor na nje ya Next Flavor sijatamani kufanya collab na mtu yoyote, na si yani for now kwanza, yani bado.
Kwa unataka kutoka wewe kama wewe?
Yeah, kuna featuring zingine ambazo nimehusisha wasanii ila sio hapa, so vitu kama hivyo.
Wow. Hongera sana, hongera sana, na watu wanatamani sana labda kusikia kakionjo ka nyimbo, oh, kumrazi, kakionjo cha nyimbo ambacho unaweza ukaimba kidogo, labda wasikie sauti yako. Wangetamani labda kusikia sauti yako kidogo tu. Hebu tuonjeshe hapa.
Jamani, mtasikia kwenye TV ikitoka basi, ila right now sina kwenye muda hata.
Hapo utakuwa unatuboa jamani, eh? Watu wangetaka kujua uwezo wako ni vitu kama hivyo, si unajua tena.
Uwezo wangu mtausikia jamani. Right now nimeamka saizi saizi, kwa hiyo hapo ah.
Okay, so labda neno la mwisho la kuambia mashabiki wanaokufuatilia sasa hivi na mashabiki wa Kaka Jambazi TV.
Yeah, ya kwanza nitakwenda kuwapongeza sana kwa sababu ni kazi nzuri ambayo mnafanya. Yani I'm very very proud kabisa. Hichi ni kitu kizuri sana na nitakwenda kushukuru watu kwa upendo mwingi sana kwa sababu nilikuwa si expect, nilikuwa sitegemei kwamba itafika siku wananiposti alafu kila mtu, yani siku get ma negative comments like that, lakini watu wengi walikuwa positive sana na kwenda kuwashukuru sana. Na pia waendelee tu kusubiri, kazi zinakuja, nyimbo nzuri zinakuja na bila watu hatuwezi tukafanya kitu, so support ya watu ni ya maana sana kwetu, na wazidi kusubscribe kwenye YouTube channel yangu na ya kwako pia. Yani support ya maana sana.
Thanks sana. Wow. Mimi ni The Golden Voice, ningekuomba hapo kwenye sehemu ya comment section uniandikie, je, ungehitaji tupige story na mwingine nani hapo? So naomba hapo kwenye sehemu ya comment section. Jina langu mimi ni The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Mwandishi ni Thomas Mjeda. Sina la ziada, chao chao.